Akasema shalom shalom. Akasema manabii na mitume wa zamani katika maandiko kwa uhalisia tunasoma walifanya au kutabiri mambo makubwa na mazito. Kwa sasa tunaona baadhi wanaingia mpaka kutabiri matokeo ya mpira. Nini maoni yako kwa kulinganisha nyakati? Naitwa Kowero Wahimo.
Mhm.
Watu wanatabiri mpira, watu wanatabiri mpaka michezo ya bahati nasibu.
Manabii.
Mwalimu, ngoja niongeze.
Sawa sawa.
Watu wanatabiri mpaka leo unatoka na nguo gani?
Mm. Yeah.
Yani watu wanatabiri
Yeah.
yani tusaidie.
Sawa sawa. Kwanza hili swali ndugu yetu ameuliza, ametaka haswa kujua mtazamo mtazamo wetu ni nini sasa zaidi juu ya manabii baadhi wa siku hizi ambao wengine wameingia mpaka kutabiri, ndio hivyo nasema mpaka matokeo ya mpira, michezo ya bahati nasibu, wakati wale wa zamani walitabiri kuhusiana na mambo mazito yahusuyo hatima za watu, lakini hawa sasa wanatabiri mipira.
Yes.
Inakuwaje? Okay, kwa sababu ametaka kujua mtazamo wangu mimi ni nini, nami nitajibu kwa mtazamo wangu.
Sawa.
Kwanza kabisa sidhani sana kama tunahitaji kuwalaumu ama kuwahukumu kwa mtazamo wangu. Nadhani tuwaache wataendelea kujifunza polepole kutoa unabii, kwa sababu unaona kuona unaweza kuta kweli wanaona, lakini ni hekima gani wanayoitumia sasa kuongea? Yani hivyo ni hekima gani wanayoitumia kuongea, ndo kuna tatizo hapo linapokuja. Ndio maana nakumbuka Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari Jodevi alisema naona mengi lakini naongea machache. Sasa hapa tuna manabii sio tu kutabiri mpira peke yake, mpaka wengine wamekuwa ni kama ile tunaita ramli chonganishi. Yani kweli huyo nabii kweli ameona mke amechepuka na anamlipua mbele ya mume wake. Sasa unakaa unajiuliza, hatumii hekima, hajui hii ndoa baada ya hapa itakuwaje, Hafikirii neno lake moja ambalo yeye ameaminiwa kama nabii wa Mungu linaenda kusambaratisha hii familia, alafu kupelekea hatima mbaya ya watoto ambao wangekuwa walikusudiwa waishi na wazazi wao na vitu kama hivyo.
Watoto wataishije?
Umeona? Kwa ndio maana sasa katika hili umeona kuna baraza hili la mitume na manabii. Alafu kuna walezi wenye uzoefu mkubwa katika imani. Hawa ni wazee, not by age but by experience, ambao wao sasa kwa uzoefu wao wamefanya kazi muda mwingi na miaka mingi. Ndio maana unaona sasa hili baraza la mitume na manabii ni kwa ajili ya kudhibiti vitu vya namna hiyo. Vitu yani mtu aanze kuongea ongea vitu na mambo kadha wa kadha. Sasa huo ni mtazamo wangu, lakini sasa nataka tuangalie kwanza lengo la unabii ni nini?
Ndio.
Maana tukijua lengo la unabii ndio tutajua hivi hao wanaotabiri mipira wako kwenye lengo kweli au ni vipi? Umeona? Kwa sababu ninaposema lengo la unabii ni nini, yani namaanisha kwamba je, unabii unapotoka lengo lake haswa ni lipi? Kwa mfano, mtu anapotabiri matokeo ya mpira anakuwa amekusudia nini? Ndiyo maana yake. Okay, ninajua ili nabii kukubalika na ili tujue wewe ni nabii kweli, ni lazima utoe unabii na unabii ule utimie, maana usipotimia wewe utakuwa nabii wa uongo. Unaona? Lakini sasa kuna manabii wengine wanafanya kazi ambayo Google pia inaweza ikafanya.
Ni kweli.
Yani Google tu inaweza ikafanya.
Sasa hivi kuna nani?
AI.
AI. Unamuuliza chat GP. Hey chat, kati ya leo Simba na Yanga kulingana na mtanange wa juzi.
Inaweza ikatabiri.
Na anakuambia according to.
Umeona, zamani zile kombe la dunia kulikuwa na pweza, alikuwa anaitwa sijui pweza nani, Paulo sijui, alikuwa alitabiri kombe la dunia na kweli timu aliyoitabiria ndio ilishinda. Sasa kwa hiyo ndio maana nikasema sasa lengo linakuwa haswa ni nini? Mfano kiukweli nabii wa Mungu ili awe nabii ni lazima aweze kutabiri jambo na jambo lile liweze kutokea. Mfano unamuona Yesu Kristo, labda hii tungeisoma hapa kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 16 mstari wa 4.
Ndio.
Yohana 16:4.
Sawa sawa. Yohana 16 mstari wa 4.
Wa 4.
Biblia inasema hivi, lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia.
Huu ni unabii ambao Yesu Kristo kama nabii wa Mungu anawaambia ili utakapotimia basi waweze kukumbuka kuwa aliwaambia unabii kama huo na umeshatimia tayari. Kwa hiyo inawezekana hata hawa wanaotabiri mpira pengine ni kutaka kuwaaminisha watu kuwa yeye ni nabii wa Mungu. Lakini tunarudi pale pale, unabii unapotolewa unakuwa na msaada gani kwa kanisa? Au unakuwa na msaada gani kwa taifa? Unabii wa kutabiri mpira? Umeona? Mimi sitofautishagi sana na hawa wanaotabirigi, unaona kwenye nchi kama za kidemokrasia, alafu mtu anatabiri rais ni fulani wakati kuna mchakato wa uchaguzi. Pale unakuwa unafanya makosa. Ndio maana hujawahi kumsikia nabii mkuu akitabiri kuwa rais ajaye Umesikia hata nabii mkuu akiongea kuwa baada ya 2025 rais anayekuja ni fulani?
Ni fulani.
Amna, kwa sababu yeye ni nabii wa Mungu na nchi ina utaratibu wake na utaratibu wake ni demokrasia, ambayo hiyo demokrasia manake watu tunaingia kwenye sanduku la nini?
Ndiyo. La demokrasia, kupiga kura.
La kupiga kura. Alafu pale ndio tuna tiki sasa. Baada ya hapo basi kiongozi anatangazwa. Kwa hiyo manake ukumbuke sasa, hiyo mimi sitofautishi sana na hawa. Nadhani unakumbuka kuna watu walikuwa wanasema nabii kama nabii mkuu kama kweli ni nabii wa Mungu kweli, ili ni muamini, mbona hapasui bahari kama Musa? Ili ni muamini, mbona hapasui bahari ya Shamu? Swali linakuja, akipasua bahari itakusaidia nini wewe? Yani, ndipo swali linapokuja, maana swali kupasua bahari kutaondoa vipi kansa inayowasumbua watu? Itaondoa vipi vifungo vinavyowashikilia watu? Itaondoaje umasikini? Je, wewe katika mambo ambayo Mungu anahitaji akutendee leo hii kupitia nabii wake ni kupasua bahari ya Shamu? Mwingine anasema mimi mbona hashushi moto kama Elia? Okay, akishusha moto itakusaidiaje kwenye uchumi wako?
Ni kwamba hamna gesi nyumbani na kuni za kupika.
Si unaona sasa? Kwa sababu nabii wa kweli huwaga hajali watu watasema nini. Anachojali ni kuwasilisha mapenzi ya Mungu kwa wanadamu aliyotumwa kuyawasilisha. Huyo ndio nabii wa kweli. Sasa nataka tuangalie hapa kidogo kazi za unabii kulingana na maandiko yanavyosema, alafu ndio tutajua sasa vizuri tuweze kuelewa hapa. Kwa sababu karama ya unabii imeandikwa katika Biblia yote. Mfano Mtume Paulo mambo anayoyaongelea kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12:4 mpaka 11, lakini kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 8. Mtume Paulo anatuambia yote kuhusu hilo. Anaandika kwamba unabii ni karama iliyotolewa na Mungu kulingana na chaguo lake, na kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kujivuna kwa kuipokea. Huyu ni Mtume Paulo. Sasa anasema kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote. Kwa mmoja hupewa ujumbe wa hekima, anaongea, na mwingine anapewa roho wa maarifa, mwingine anapewa roho huyo huyo, mwingine anamsaidia. Hapa naongelea zile karama za kinabii. Yaani hapa siongelei ile huduma ile, no, naongelea zile karama ambazo wengi wana karama hizo kwao wanadhani kuwa sasa wao ni manabii. Na ndio maana unakuta kupitia hiyo karama sasa mtu ataka aonyeshe atabiri na matokeo ya mpira. Ndio wengi unakuta walitabirigi mpaka uchaguzi. Fulani atashinda, mimi ni nabii wa Mungu, roho wa Mungu ameniambia. Alafu yule mtu asiposhinda anakuja tena kwanza kuutetea unabii aliyoutoa. Anakuja kusema aliibiwa kura. Sasa nabii kweli unawezaje kutabiri alafu mtu akaibiwa kura? Ni kwa sababu wameenda kinyume na hiyo misingi. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Sasa unabii haufunui tu kile ambacho Mungu anakiona, bali pia jinsi anavyo, yani haufunui tu kile Mungu anavyo, amini niseme kile tu ambacho Mungu anakiona, bali jinsi ambavyo Mungu atakavyokishughulikia. Ndio unabii ulivyo kulingana na Paulo anavyoeleza, kwa sababu Paulo anaeleza kwamba kusudi la unabii ni kuwajenga watu, kuwatia moyo na kuwafariji watu. Mambo matatu ndio kusudi la unabii: kuwajenga watu, kuwatia moyo na kuwafariji watu. Sasa hii inafichua moyo wa Yesu, kwa sababu maneno yake yanapolenga kuwaimarisha watu, yani moyo wa Yesu Kristo mwenyewe. Kwa maana unabii hutoa ufahamu wa mawazo na hisia za Mungu. Ndio maana ya unabii, ukifunua mtazamo wake juu ya mambo mbalimbali, kwa sababu kusudi lenye sehemu tatu la unabii linalotajwa katika hiyo Wakorinto wa kwanza 14:3 linatia Ndani kujenga na kupanua nguvu za kiroho na kutambua na kuthibitisha utambulisho wa kweli wa watu binafsi na kutoa faraja na tumaini katika nyakati ngumu. Ndio kazi ya unabii kutoa faraja na tumaini katika nyakati ngumu. Na ndio maana unaona mahali ambapo penye ugumu manabii wa Mungu huwa hawanyamazi kimya. Yule nabii wa kweli wa Mungu anakuja kutoa nini? Kutoa hilo tumaini.
Faraja.
Lakini mbali na kazi hizi, huduma ya kinabii pia inafichua vipengele vilivyofichika, makusudi ya sasa ya Mungu na mipango yake ya wakati ujao. Maanake tunaweza kuelezea ufunuo wa kazi ya sasa ya Mungu kama kutabiri na kufunua matukio yajayo pia vile vile. Ndio maana unakuta yamewekwa katika unabii, kwa sababu unabii unafichua mafumbo ndani ya mioyo ya wale wanaoupokea, ukiangazia nia na matamanio ya Mungu kwa hawa wanaopokea. Ndio maana unaona Paulo anasisitiza kwamba huduma ya kinabii inapaswa kuwaathiri wasioamini. Ndio kazi hiyo. Ndio maana unaona Yesu akiwa kama nabii wa Mungu, yani kazi alizozifanya watu ambao walikuwa hawamwamini Mungu wakasema hakika tunarudi kumwamini Mungu. Lakini kuathiri kazi za wasioamini na kuwafanya watambue uwezo wa unabii na kuhukumiwa kwa dhambi zao. Naona Biblia inasema Yesu alipofanya tu unabii pale na alipofanya miujiza, watu wenyewe walisema tunatubu. Hakuhitaji kuongoza sala ya toba. Hii haimaanishi kuwafichua hadharani au na kuwaaibisha watu binafsi kwa makosa yao, kwa sababu hiyo itakuwa inapingana na kuwajenga au kuwatia moyo ama kuwafariji. Lakini badala yake inarejelea dhana ya kutabiri ambapo maneno ya kinabii hufunua matumaini, ndoto na shauku ya mtu, ikiongoza kwenye ufahamu ulioongezeka wa uwepo wa Mungu na uwezekano wa kutubu na kuongoka. Ndio kazi ya unabii. Kwa hata nabii wa Mungu akiwa akikwambia hivyo, wewe umefanya moja mbili tatu, lengo sio kukudhalilisha. No, lengo ni kukujenga. Baada ya pale, ndio maana unaonaga watu wakawa wanalalamika kwenye hizi huduma za kinabii watu hawatengwi. Sio kazi ya manabii hiyo kutenga watu. Kazi ya manabii ni kutenga dhambi ndani ya mtu. Ndio kazi walionayo. Kwa hiyo unabii haulengi juu ya wakati ujao pekee, pia ni muhimu kwa sasa. Ndio maana ya unabii. Kwa hiyo unabii unafanya kazi kama kigunduzi cha chuma cha kiroho, yani kama detector. Tunaweza kusema hivyo, kinachofunua hazina zilizofichwa ndani ya mioyo ya watu, na Bwana kuruhusu hazina hizo kufichuliwa na kufurahiwa na watu wote. Sasa swali linabaki pale pale kwamba je, anayetabiri mpira lengo haswa linakuwa ni nini katika kulijenga kanisa? Yani ndio swali linalokuja hapa. Yani pamoja na haya niliyoyaongea, anayetabiri mpira, yani lengo lake linakuwa ni nini? Ndio maana nikasema wanahitaji kujifunza. Hujawahi kumsikia nabii mkuu akiwa anatabiri matokeo ya mpira akiwa no, unaona anadili na vitu vigumu. Kulikuwa na kesi pale Burundi kipindi kile 2016 ile.
Ndiyo.
Kuna kesi, kuna vita vimetokea. Umeona mambo makubwa anayodili nayo. Yani akasema hapana, unabii ni kuwa hawa Burundi wamwache rais wao Pierre Nkurunziza, ndio kwa namna hiyo ndio amani itakuja. Sio mambo ya kutabiri. Mimi sijakataa mtu asitabiri, labda huko wanajua wao. Lakini ninachokiongelea, je, huo unabii mtu anapotabiria mechi hii ndio itakayoshinda. Okay, huo unabii unalijenga vipi kanisa? Yani pamoja na haya yote niliyoyaongea. Kwa hiyo huo ndio mtazamo wangu mimi.